Tuna mengi kwa kuwa ni sehemu ya mchakato. Tumekabidhiwa matakwa ya kisheria ambayo yanatuelekeza kutafuta wadhamini. Kwa hiyo zoezi la uteuzi bado, lakini kwa DP ndicho chama kinachosikilizika kwa Watanzania wote, ndicho chama cha walalahoi. Na mwaka huu DP tunafanya maajabu, tunafanya maajabu ya njiti ya kibiriti kuwasha msitu. Kama mnavyoona pale, msitu umeteketea kwa njiti moja. Kwa hiyo nakwenda mikoani kutafuta wadhamini ambao sina shaka nao. Kimsingi mimi natokea mkoa wa Kigoma, ni mwenyekiti wa chama wa taifa, lakini begi hili ambalo limejaa fomu mbalimbali sijalisoma, lakini nimeambiwa mikoa 10. Sasa nitaanza kwa watani wangu Palita, Mwalinda, Ulia, Ofyo, Kwene, Sumbawanga kule, nitakwenda Songea, nitakwenda Iringa, nitakwenda kwa kina Bojobojo watani wenzangu hapo Bukoba, nitakwenda Musoma ambako mara kule kuna Wakurya. Ili zoezi la kusudia kulimaliza kwa haraka sana. Nakusudia kulimaliza kwa haraka sana kwa sababu DP ni chama ambacho ndiyo matumaini ya walalahoi. Na vyama vingine vipo lakini havina mira. DP ni chama chenye mira. Tuna mila ambayo iko tofauti na vyama vingine. Kwa leo hatusemi mengi. Sasa hivi tunajielekeza na safari kwa ajili ya kukamilisha zoezi ambalo ni matakwa ya kisheria.
Kwa majina naitwa Leopold Lucas Mahona. Ni mgombea urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia chama cha NRA. Kwa kifupi tu kwamba huu ni mwanzo wa utume wangu kwa nchi yangu. Na sasa kwa kifupi sana tuseme ni safari nzuri ya matumaini kwa Watanzania ambayo itawahakikishia Watanzania kuwa yaliyopita sasa yamekwisha. Sasa hivi sio wakati wa maneno. Nadhani kulingana na utaratibu wa chaguzi zetu hapa Tanzania upo muda rasmi wa maneno. Kifupi tu ni waombe wanahabari na ndugu zangu wa Tanzania kupitia nyinyi kwamba tuwe pamoja. Muda wa maneno utakapofika tutaongea vizuri sana. Tutanadi sera zetu vizuri. Lakini ninachoomba kwamba kuwe na fair grounds, yani kuwe na uchaguzi huru, kuwe na uchaguzi ambao wanasema kwa lugha nyingine kwamba kuwe na free, fair, transparent and credible elections, ili kusudi tuone kama kweli Watanzania wanaweza kupata kiongozi wanayemtaka. Sina mengi ya kusema zaidi ya hayo, zaidi ya kusema na washukuruni sana.
Amani iwe kwenu waandishi wa habari. Jina langu ni Seif Maalim Seif na nimeteuliwa na chama changu cha AFP, kama mlivyofahamu ni The Alliance for Africa Farmers Party, ambacho kimenipa fursa hii ya kumpeperusha bendera wa chama hichi, na tumefika hapa katika tume ya uchaguzi ikiwa kwanza ni katika ishara ya kutambua kwamba demokrasia ni haki ya kikatiba na kwamba ipo nchini mwetu. Kwa hivyo tumefika hapa kwa ajili ya kutekeleza zoezi hilo. Tunahitaji mabadiliko ya kweli ambayo yanaathiri maisha ya mwananchi mmoja mmoja kwa kila siku. Kwa hivyo AFP naamini kwamba tuna uwezo huo na tuna sababu hizo na tuna kila utayari wa kuweza kuleta hali bora zaidi kuliko hali iliyo sasa, iwe kiuchumi, kijamii na muktadha mzima wa maendeleo. Kwa hivyo tunatoa wito kwa wanajamii kupitia wenzetu wanahabari, kwa sababu nyinyi ni mhimili wa nne wa dola. Kwa hivyo mtufikishie ujumbe huu kwa wananchi, na pia naomba nitoe rai pia kwa waandishi wa habari, vyombo vya habari, Mna mchango mkubwa sana katika kuilea na kuikuza demokrasia ya nchi, na endapo mtatuandika vizuri, pasi na kuandika kwa mazoea, labda kwa ushabiki wa maneno makali makali, maneno ya kupamba, kwa pamoja tukishirikiana mara hii na hasa chama ambacho kinahitaji mabadiliko, basi bila shaka tutaweza kuifikisha nchi yetu pahala pazuri zaidi.